Analazimika kusomea nyumbani licha ya wenzake kuwa shuleni. Mwanafunzi huyu wa darasa la 8 anazongwa kwenye bahari ya mawazo, aibu na hofu ya kutofahamu yatakayojiri. Habari tayari zimeenea shuleni kuhusu yaliyotendeka. Anadai kuwa mwalimu wake wa masomo ya dini ya Kikristo alimbaka mwishoni mwa muhula wa kwanza na kubadilisha mkondo wa maisha yake. Mwalimu huyo anadaiwa kumhadaa kwa kumwagiza ampelekee kitabu nyumbani, kisha baadaye akamchafua.
Akanipeleka mpaka penye chai haikuwa, akanifuritia chini. Nikaambia mwalimu nataka kufanya nini, akaniambia nimesema nyamaza ndakunyonga, akanishika kwa.
Baada ya kitendo hicho, msichana huyo anadai alionywa asidhubutu kusema lolote.
Akanipea 100, nikaambia, na akaniambia enda kula dawa. Nikaambia dawa ya nini? Akaniambia ndio usishikwe na mimba. Nikamuuliza dawa gani? Akaniambia sijui.
Kisa hicho kiliripotiwa katika kituo cha polisi cha Kapsabet na agizo kutolewa la mwalimu huyo kukamatwa, ila bado hajakamatwa.
Huyo mtoto ako nyumbani, tunakaa na yeye nyumbani, amekataa kwenda hiyo shule, tunakaa na yeye tu nyumbani.
Nimeona sasa kama huyu mwalimu ameniharibia life yangu, hata nikiwa shuleni sitakuwa nikisoma poa.
Je, atapata haki? Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.